Yes, kwa mara nyingine tena Idris Sultani, mchekeshaji nguli katika tasnia ya uchekeshaji hapa Tanzania na ambaye pia aliwahi kushiriki mashindano ya Big Brother Africa na akafanya vizuri sana, lakini pia akanyakua kitita kirefu cha pesa. Juzi kati alitengeneza story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya headline kusambaa kwamba Idris Sultani amefunga ndoa ya siri sana na moja kati ya actors wa Bongo Movie ambaye anakwenda kwa jina la Gertrude S. Mwita, na kwenye moja ya kazi ambazo amewahi kufanya ambayo ipo pia hewani saizi inaruka kupitia DSTV, inaitwa Huba, ametumia jina la Kibibi na amekuwa akitengeneza headline sana na mrembo na ni mrembo ambaye anafuatiliwa sana na watu. So juzi kati story kwenye mitandao zilikuwa mingi sana ikisemekana Idris na Gertrude wamefunga ndoa ya siri, na ilikuwa ni siku chache tu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. So story zilikuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa wanatamani kujua wanaishi vipi baada ya huo mwezi, cause watu walianza kumfuatilia Gertrude hivi, na Gertrude alionekana kuvaa nguo za Kiislamu muda mwingi, na hivyo story zikazidi kuwa confirmed kwamba ukweli itakuwa ameolewa, kwa sababu inafahamika kwamba Gertrude ni Mkristu na yeye huvaa mavazi ya Kikristu, lakini ghafla tu Binivu akaanza kuvaa mavazi ya Kiislamu, tena akavaa yale mavazi deep ambayo Waislamu walioshika dini sana ndo huvaa. Of course baadhi walikuwa wanadhani kwamba ni star na anajaribu kwenda na trend kwa sababu ilikuwa ni mwezi mtukufu na baadhi ya mastaa husindikiza Waislamu na kufanya vitu kama ambavyo Waislamu wanavifanya. So baadhi walizani hivyo, lakini wengine wakasema hapana, anavaa kwa sababu ni Mrs. Idris Sultan wa sasa. So mpaka hivi sasa hatujajua alibadilisha dini na kuitwa nani, kwa sababu yeye ni Gertrude binti wa Kikristo, na wengi walikuwa wanatamani baada ya kuingia kwenye Uislamu kabadilisha jina na amekuwa nani. Likawa ni maswali kwa watu wengi na ambayo mpaka hivi sasa hayajapata majibu, lakini Idris ameweza pia kuzikanusha hizi story ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuposti picha yake moja hivi akiwa anacheka sana sana tu, alafu akaiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema internet tamu sana. Juzi nimeamka nikakuta mtandaoni Idris ameoa kisirisiri. Nikasema yala, kama mdaku mzoefu, nikachapa screenshot safi. Nikasema ila huyu ni Peace aliyeniambia nimemuoa ni mkali, ngoja nione kama nitapata kitu, bora ningekausha. Nikamcheki Peace, nikamtumia screenshot, nikamwambia nasikia nimekuoa, sasa inakuwaje hatufanyi matendo ya ndoa? Nikaona typing alafu kimya, nikatuma message vipi, nikaona teki moja, nikatuma nyingine, nikatuma nyingine, umekula nini leo? Tiki moja, na hisi ameibiwa simu au mmeniponza? Akaendelea kwa kucheka Idris Sultani. Of course kauli ya Idris imetengeneza headline nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanasema kwamba anajaribu kufunika kombe mwanaharamu apite, ila ni kweli Idris na huyu mrembo Gertrude Mwita wameoana ndoa ya siri, na saizi ni mke na mume na mahaba ni kama yote. Huku pia ikiendelea kusemekana Gertrude anamhudumia Idris kila kitu, na ndio maana Idris amekufa ameoza kwa huyu mrembo na amekuwa akifanya kila kitu ambacho anakitaka huyu mrembo. Of course pia mrembo inasemekana amezama kindakindaki kwake Idris na amefikia hatua ya kubadilisha mpaka dini, amekuwa Muislamu. Can you imagine mapenzi yana nguvu kiasi gani? Mtoto wa Kikurya Gertrude S. Mwita ameamua kutoka kwenye Ukristo na kuingia kwenye Uislamu rasmi kwa ajili tu ya kumfurahisha mumewe Bwana Idris Sultan, na saizi yeye ndo Mrs. Sultani wa nguvu kabisa, na ambaye ameanza kutengeneza headline mapema sana. Of course pia tumeshaanza kusikia tetesi tayari mpaka eti ndoa imetiki, kuna kibendi, kuna mtoto anatarajia kuzaliwa kati ya Idris na Gertrude Mwita. Mambo yamekuwa mengi mitandaoni na Idris Ameamua kujitoa kindakindaki, kufunika kombe mwanaharamu apite, na kauli ya kwake ambayo ameitoa recently ndio imezidi kuwafanya watu washindwe kuelewa ni nini hasa kinaendelea kati ya Idris na Gertrude Mwita, kwa sababu yeye huku kama anakataa, alafu wadaku ndo wanazidi kung'ang'ania kwamba kuna kitu, kuna ndoa, kuna maisha, na inasemekana Gertrude amesimama sana na Idris hata wakati Idris yupo kwenye matatizo. Of course, kama ni mtu ambaye unamfuatilia Idris, amekuwa akiingia kwenye matatizo ya hapa na pale na serikali baada ya kuvunja sheria baadhi za serikali ambazo zinakuwa inabidi sheria ichukue mkondo wake. Na juzi kati aliweza kuchukuliwa hatua za kisheria baada ya kukutwa akiwa anatumia laini ambayo haijasajiliwa kwa jina lake. Hatua zikachukuliwa na kesi yake ikaenda polisi, na mpaka hivi sasa bado kuna kesi inaendelea na yupo nje kwa dhamana. So ikawa inasemekana Gertrude Mwita kama Mrs. Idris amesimama sana na Idris kipindi hiki, ndio maana pia Idris ameamua kutulia na kujilia vyake taratibu akiwa na Mrs. yake. Lakini hii kauli ya Idris imewaacha watu njia panda, huku wengine wakisema bwana Idris, acha kufunika kombe, tunajua umeoa, acha tu kuficha ficha. Huku pia wengine wakimwambia baba, tembelea kiki maana imekutafuta mwenyewe. Mengi yameendelea kusemwa na watu kwenye mitandao, kila mtu amekuwa na kauli ambayo anaona ni sahihi kwa upande wake, lakini kikubwa zaidi ndo hivyo, Idris amekanusha kama anakubali hivi na kukataa. Sasa sisi tumebaki njia panda, tukubali ama tukatae? Idris ana maana gani kutuambia kwamba ye mwenyewe kazikuta tu mitandaoni hizi story? Na kama amezikuta mitandaoni, anasema tena eti amemtumia SMS Gertrude Mwita na Gertrude ameamua kukanusha, maybe kukana kumkataa hivi Idris. So inaonekana kama Gertrude hajapendezwa na kitendo cha Idris kumtumia hizo message na kumuuliza nasikia nimekuoa, ndo maana ameamua kumminyia. Na baada ya yeye kusema kwamba eti anahisi simu imeibiwa, watu wakamwambia ajiongeze kalimwa block na Gertrude ambaye hapendi makiki. Of course, Gertrude ni mwanamke ambaye sawa ni star na amekuwa kwenye industry ya filamu kwa muda, lakini ni mtu ambaye hatujawahi kusikia skendo. So obviously baada ya skendo kama hii kutrendi, watu wameshangaa sana kwa sababu hawakuwahi kudhani kama mrembo huyu angewahi kuja kufanya skendo kama hii, na ndio maana wengi wameamini kabisa kwamba kuna ndoa kati ya Idris na huyu mrembo ambaye hivi sasa ana trendi kwa kuwa Mrs. Idris Sultan. Yes, kwa upande wa Idris tumeshamsikia akiwa kwenye mahusiano kadha wa kadha. Tulisikia mahusiano yake na Wema Sepetu na mahusiano ambayo yeye mwenyewe aliyaweka wazi na wali hang out sehemu nyingi sana na vitu vingi sana vikatokea. Lakini pia tulisikia mahusiano ya siri kati ya Idris Sultani na Hamisa Mobetto na hatujajua iliishia wapi, lakini ni mahusiano ambayo yalikuwepo. Sasa saizi imekuja ni ndoa kabisa na Gertrude Mwita, na imekuwa ni shocking news kwa sababu Gertrude hatukuwahi kusikia skendo yake, na watu wa karibu kabisa wadaku wenyewe deep deep wanasema Idris na Gertrude wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, na mpaka wanafikia hatua za kuamua kuoana ni watu ambao wameshakaa muda mrefu wakalidiscuss hili swala na wakaamua litokee finally kipindi hiki ambacho mambo ni mengi muda mchache. Na Idris sasa hataki mahusiano yake yeye na Gertrude yawe mwisho, yawe live, yawe public, ndio maana ametafuta namna ya kuizima hii kiki. Na of course kwa Idris Sultan kila kinachotokea kwake huwa ni opportunity ya yeye kupata kazi ya kuwaburudisha watu. Tunafahamu kazi yake ni mchekeshaji, mambo mengi yamekuwa yakitokea na yeye huyachukulia kama vichekesho, kuwachekesha watu na kuwaburudisha na kuwapa kile wanachokitaka. Kwa mara nyingine amewapa kile wanachokitaka baada ya kuambia kakutana yeye na hizo story pia mitandaoni, na ameshangaa sana, ikabidi amtafute muhusika, lakini muhusika ndio hivyo kampa block, Kama lote, imebidi acheke tu kwa kutokuamini kile ambacho kimemtokea. Vingi sana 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 tu vimezungumzwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu ya kwake Idris Sultani na Gertrude S. Mwita, lakini Idris ndio hivyo katoa kauli. Saizi tunasubiria kauli ya kwake Gertrude. Of course kwake Idris kila kitu ni utani, maybe Gertrude ndo atatupa ukweli wa hii skendo, kwa sababu ni mtu ambaye hatujamzoea kwa skendo na tunaamini atatupa kile ambacho tunakihitaji. So we are stick right here, tunasubiri kile ambacho atatupa yeye Gertrude, na tutakuwa wa kwanza kabisa kuleta update kuhusiana na hii. So kikubwa ni wewe mtizamaji kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Kilike, ukacomment na kushare pia, unakuwa umetisha sana. Zeila ndo langu jina, tukutane wakati mwingine.